Pride.
Msako mkali unaendelea katika hifadhi ya taifa ya Serengeti kumtafuta simba aitwaye Joel ambaye ni kaka yake simba maarufu Bob Junior aliyeuawa na wenzake mwishoni mwa wiki iliyopita mashariki mwa hifadhi hiyo. Bob Junior aliuawa na simba wenzake watatu Machi 11 mwaka huu katika mapambano ya kugombea uongozi wa kundi na mwili wake uliliwa na wanyama wengine walao nyama wakiwemo fisi. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Kamishna wa uhifadhi katika Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA, William Mwakilema, amesema simba Joel alikuwa na kaka yake wakati wa mapambano hayo, lakini hajaonekana tangu Jumamosi. Na nukuu maneno yake, kutokana na umaarufu wa simba hao ambao walikuwa kivutio kikubwa kwa watalii, tunataka kujua hatima yake na ikibidi tumweke katika uangalizi maalum, na ndiyo maana operesheni ya kumtafuta inaendelea, alisisitiza Mwakilema. Alifafanua kuwa mapambano ya kugombea uongozi katika makundi ya wanyama ni jambo la kawaida, na kabla ya hapo kulikuwa na majaribio kadhaa ya kumng'oa Bob Junior na mwenzake Joel, lakini hayakufanikiwa. Alisema kuwa Bob Junior aliyekadiriwa kuzaliwa mwaka 2010 na hivyo kuwa na miaka 12 alijipatia umaarufu kutokana na ukubwa wa umbile lake na kuwa na nywele nyingi nyeusi zilizofananishwa na za mwanamuziki maarufu wa Jamaica Bob Marley. Na nukuu kilichozungumzwa, ukubwa wake kutokana na vinasaba na wingi wa nywele alizokuwa nazo vilimfanya kuwa kivutio cha watalii waliompachika jina la Bob Junior, wakimaanisha kuwa ni mdogo wake wa Bob Marley, mwanamuziki aliyekuwa akifuga rasta, alisema Mwakilema na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, ni bahati mbaya mwili wake uliliwa na wanyama wengine wala unyama hasa fisi. Tumepoteza fursa ya kuweka kumbukumbu yake na ndiyo maana tunamtafuta kaka yake Joel ambaye walikuwa naye wakati wa mapambano na kundi la vijana waliotaka uongozi wa kundi hilo, alisema Mwakilema. Tukio hilo kwa mujibu wa Mwakilema lilitokea katika eneo la Namire lililopo mashariki mwa hifadhi ya taifa Serengeti alikokuwa anaishi Bob Junior na familia yake akishirikiana na kaka yake Joel. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na taasisi ya utafiti wa wanyamapori TAWIRI, idadi ya simba katika mfumo wa ekolojia ya Serengeti ambao huishi katika familia inakadiriwa kuwa ni 3,000 hadi 3,500. Utafiti uliofanywa na TAWIRI unaonyesha kuwa mfumo wa ekolojia wa Ruaha Rungwa ndio unaokadiriwa kuwa na simba wengi nchini na duniani kote. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.